Sawa, tumzungumzie pia mdogo wako Saidi Saidi. Jana alikuwa na show lakini show yake haikujaza, na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulizungumzia kwa namna fulani kwamba target yake yeye anafanya show kwenye bar, ndo sababu hasa yeye kutokujaza. Wewe unalipi kwanza sasa la kumwambia?
Mimi nataka nimwambie kwanza, cha kwanza kabisa Saidi Saidi anatakiwa kujua unapokuwa unaenda kwenye biashara umebadilisha kutoka mtaani vichekesho vyako kwenda kwenye biashara. Kuna kitu kinaitwa branding. Lazima ujibrand, lazima ujitengenezee mazingira ya kuheshimika. Mtu kama Leonardo amejibrand, walikuwa wanataka kumpeleka kule kwenye mambo ya show, sijui wanasema sijui comedy club na unaona waliacha, unaona waliacha kwa sababu waligundua kwamba hichi anachokisema Baba Levo ni kweli. Huwezi kufanya comedy club kwenye bar. Comedy club waga ni wanajifungia, wanachukua audience ambayo wao wanaweza kuicontrol, yani kwamba msirekodi na watu hawatarekodi, sijui kama, lakini bar huwezi kumcontrol mtu. Kwa ukifanya bar watu wanakuja na kuangalia bure, alafu kesho kutwa useme tu una show sijui PSSF, mtu hawezi, amekuona jana bure hapa, au amelipa labda bia, amenunua labda bia kaja akakuona, kesho mwambie atoe 50,000, haiwezekani. Na ndo madhara yake haya. Na show zao show tatu karibia zimedondoka. Mimi usifikiri Said Saidi nimeamua kupost picha yake kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaongea sana. Yaani wakati wewe unawaelimisha, yeye anakuja kucrash, anaonesha mjuaji na kila kitu. Sasa matokeo yake naye kimemkuta yeye mwenyewe.
Na watu wengi wanazungumzia kwamba Baba Levo una chuki binafsi na Saidi Saidi,
Hakuna chuki yoyote, hakuna chuki yoyote. Ndugu yangu, mimi nina jukwaa la 7 Comedy linategemea comedian, na nilianza nikapata faida mahela mengi sana kwa show zangu 2-3 nilizofanya, nikapata faida hela nyingi. Kwa hiyo ilikuwa lazima nilinde hii biashara ili isiharibike. Sasa walivyoanza kupiga mashow kwenye mabaa, wakawa wanaiharibu show, wanaharibu hii biashara. Usijui kama unanielewa. Sasa kingine, nimeangalia show ya Saidi Saidi, yani inabidi abadilike sana. Anatumia sana maneno ambayo yana ukakasi, ambayo maneno ambayo ukiwa unaangalia comedy waga ni vitu vya kufurahi, watu wacheke wafurahi, lakini ukiangalia comedy za Saidi unakuwa na hofu, yani unaogopa kwamba huyu mbona anaongea hivi, alafu anaongea mambo ya alikuwa anaongea mambo ya kuwekwa, sijui tomboy lazima awekwe mbele ya mama yake yuko pale mbele, sijui ya nani, so that is not good.
maneno makali.
Umeona basi, kama mfano hata kiongozi angekuwepo pale, kiongozi wa serikali au nani, anasikiliza vile vitu, that is not good.
Sawa.
Inaua. Huyu anaonekana ana kipaji kabisa cha kutunga. Kwani asitunge vitu vingine ambavyo wanatunga watu wengine? Wanatunga kina Leonardo, wanatunga kina nani? Kitumia maneno ya ukakasi, afu show iko live, watu wamekaa na watoto wao wanaangalia show, huwa wanatumia maneno ya ukakasi. Sijui na yani mtu anaweza kuwa tomboy, sijui hajawekwa, sijui vitu gani gani, maneno ya hovyo. That is not good.
Sawa, na unadhani kwa muda ambao comedian wamefikia kwa sasa inatosha comedian mmoja mmoja kuweza kuandaa show yao special au asubuhi waachie tu taasisi ila kwa wao peke yao bado kwanza?
Comedian wanaweza kuandaa show wa mmoja mmoja, lakini sio wote. Sio wote wamefikia hiyo level. Comedian wapo ambao wakiandaa special zao zitajaza vizuri tu kabisa, lakini ni wale ambao wamestuka katika neno branding, wamejibrand. Lakini mtu kama Said Saidi bado alikuwa bado wanasema ndo kaanza, ni sawa kama ameanza sasa, akubali kama umeanza, umekula za uso, sio mbaya. Kwa sababu pia kama wewe unajijua hauna nguvu kiivo, weka viti vichache. Yaani yeye kajaza viti ukumbi mzima. Sasa alivyoona hajajaza akasogeza kamera mbele, viti vingine vimebaki nyuma ya makameramani. Sasa hivi viti vilibaki nyuma ya makameramani, hakutakiwa kuvipanga. Angeachana navyo. Angeweka viti vyake pale 31, 20. Ukumbi ungeonekana vimejaa viti vyote, full house. Lakini unaweka viti 500. Alafu unapata watu 51. Lazima vile gap la vile viti vingine vilivyobakia vionekane. So lazima awe anajua nguvu yake ni ya aje na apange vitu. Kwanza angekuwa ashaona tiketi alizouza na kila kitu, angekuwa ashajua hii show ina watu wachache.
Ina watu kadhaa kwa natakiwa niweke viti kadhaa.
Kwa niweke viti hivi vya hao watu ambao shakata tiketi, niache viti 19 au 21 vya watu ambao wanaweza wakaja wenyewe. Sasa yeye tiketi inaonekana kabisa hakuuza vizuri. Alafu kaenda kajaza ukumbi mzima kwamba watu watakuja ukumbini kivipi?
Kivipi? Kwa hiyo sasa iko hivyo. Na wasiseme kama eti Baba Levo anaposti anaua show. Mimi nina picha za show ya mwisho iliyofanyika warehouse au sio bana, ya Cheka Tu. Niliona mazingira yake jinsi yalivyokuwa, na wao pia hawakufanya vizuri sana. Lakini basi sijaposti picha zao. Unajua kwa nini sijaposti?
Ndio.
Kwa sababu wao nilivyowaambia kuhusu kubadilisha comedy club ile isiwe pale Small Planet, waliacha. Ina maana wanasikia. Huyu Saidi Saidi hasikii. Ni mtu ambaye ukimwambia vitu hasikii. Sasa kimemkuta, kimemlamba.
Kimemlamba.
Kaenda kuposti video, kachukua upande upande hivi. Alafu baadaye nimeposti picha, oh, Baba Levo kaja kupiga picha, bado watu hawajaingia, kaja kuposti.
Watu hawajaingia.
Sasa video ilikuwepo ambayo ana perform. Sasa kama watu hawajaingia, wewe ndio una perform. Wewe ndio una perform.
Sawa.
Wewe ndio una perform. Wewe ndio msanii ambaye ndio una perform. Sasa watu hawajaingia, walikuwa wanasubiria nani aje? Wewe ndio main. Au sio bwana? Na show yako na ubao wako pale na maji yake yako pale.
Yaani show yako.
Sasa yeye ndo ana perform. Sasa watu walikuwa wanasubiria watu waingie saa ngapi? Saa 6 usiku. Lakini all in all, mimi namshauri, nataka nimshauri. Kwanza aache kujibizana na sisi watu wengine, tunamzidi IQ, tunamzidi uwezo wa kufikiria, tunamzidi upeo. We know that. Sisi tunajua hichi anachokifanya ni makosa, hichi anachokifanya ni sahihi. Lakini cha pili, sisi tunamzidi vitu vingi, tunamzidi maendeleo, tunamzidi kila kitu. Kwa atulia, tusikilize ili aweze kupata njia sahihi ya wewe kuweza mahala gani pa kuweza kukanyaga. Yeah.
Yeah. Lakini tuzungumzie pia swala la wasanii kutoka kwenye lebo.
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana wametoka, tumemwona pia Yami ametoka na anasema kwamba kuna mtu mwenye roho nzuri amemsaidia kulipa pesa.
Yeah.
Hii kitu cha wasanii wengi kuondoka kwenye lebo zao, wewe kama mkongwe pia kwenye hizi kazi, kwenye tasnia pia, unaiona wapi tasnia yetu hasa mara baada ya wasanii wengi kuondoka kwenye lebo zao?
Kwanza kabisa biashara ya lebo imebadilika, imetoka kutoka kwenye biashara kuwa msaada. Hilo ndo kosa la kwanza. Mtu anasaini mkataba anasema nikitaka kutoka nitalipa bilioni. Ikifika muda anataka kutoka, hataki kulipa ile bilioni. Anataka aonewe huruma, wananchi wapige wa comment, oh, muone mwachie ili aachiwe bure. So watu wane lebo, wane record labels wahakikishe mikataba inafuatwa kama ilivyo. Lakini cha pili, kama hauna hela, hauna haja ya kuwa na record label. Kwa sababu msanii anahitaji matunzo, msanii anahitaji kuwekezewa, msanii anataka kuona faida ya kuwa ndani ya record label. Kama haoni, hauna sababu ya kuwa na record label. Angalia wasanii wote waliotoka WCB wameenda wamefanya vizuri.
Yeah, tunaona Mbosso amekuja na Kani Music,
Umeelewa vizuri? Wachache ambao wameanguka, labda waliotoka wakati bado hawajaiva, hawajakaa sawa sawa kwa kibiashara. Lakini wengi waliotoka kwa sababu huku waliwekezewa hela nyingi, nguvu kubwa iliwekezwa kumfanya yeye asimame. Lakini ukiangalia wasanii waliotoka Konde Gang, kuna aliyesimama hata mmoja?
Ibra ndo anakuja.
Ndio Iba sasa ndo mpya. Wale wengine kulikuwa kuna wengine unaona King Music waliotoka
Hajulikani walipo. Kings Music ni wale wale walitoka Kings wakaenda kwa Harmonize.
wakaenda huku wakaenda huku wakahamia huku ni eka eka. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama msanii hajaiva vizuri kwenye lebo, hajawekezewa vizuri, akitoka anaanguka, anakufa. Hawezi kusurvive. Sababu game is very tight. Yeah.
Sawa, tumalizie hili swala la mwisho. Mdogo wako Abigail Chams leo ameenda Marekani kwa ajili ya kwenda kuwania tuzo zake zile za BET. Kama brother, una lipi la kumwambia?
Yeah. Mimi namuombea Abigail Chams ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuja kututetea sana kwenye game ya international. Abigail Chams ana Kiingereza kizuri, anaimba vizuri, ana umbile zuri, anacheza vizuri, kwa hiyo ana vigezo vyote vya kuwa msanii international. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu tumsupport. Kama hivi anakwenda, hata akipata akikosa sio mbaya, lakini amefika kwenye level hiyo. Cha pili, namshauri Abigail Chams. Kuna baadhi ya video niliziona akiwa na ndugu yake.